Spika wa Seneti Amason Kingi ametetea hatua ya Rais William Ruto ya kuweka sera zisizopendwa na wengi kama vile kuongezwa kwa ushuru, akisema kuwa ni kupitia hatua hizo ambapo uchumi wa nchi utaweza kuwa thabiti. Akizungumza Nyandarua, Kingi pia alifokea viongozi wa kidini waliokuwa wanamuunga rais mkono alipochukua usukani na sasa wanapinga hatua anazochukua kwa minajili ya kustawisha uchumi wa taifa.
There is no other place the president can get money. The only other place the president will get his money to build this road is when he goes to the international market and asks for a loan. But I want to tell you, a loan is a postponed tax because ultimately it must be paid. And it's not going to be paid by the president, it is going to be paid by you and I. It's a tax. So ukiona Mkenya akijiita kiongozi anapinga mambo ya tax, mambo ya ushuru, muulize hii barabara itajengwa na nini? Kanisa wanasema kwamba tulimwombea rais akawa rais. That's a good thing. Lakini kule pwani tunasema kwamba kupanda mchongoma si ngoma, ngoma ni kushuka mchongoma. Praying for the president to be president si huja. Huja ni kumwombea ili afanikiwe katika urais wake. If you prayed for him to be the president, we need to even double up efforts so that he succeeds. I am shocked today that I can see bishops, pastors who prayed for William Ruto to be the president are the first people to give up, are the first people to talk negative. Kuzaa mwana si huja, huja ni kulea mwana. Muleeni huyu.